Na wasalimu katika jina la Bwana. Habari za kutwa, habari za makambi. Basi niwaombe tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu naishi mbinguni, ni wakati mwingine tena tunakuja mbele zako kujifunza. Tunaomba utuhudumie kwa jina la Yesu. Amen. Jioni hii ya leo tutakuwa na somo la kujifunza. Nipende kuwashukuru wachungaji wenzangu ambao Mungu amewatumia kuwasilisha mada mbalimbali katika mkutano wetu. Mungu awabariki wachungaji. Hitaji kuu la kanisa, hitaji kuu la kanisa ni kujazwa na Roho wa Mungu. Kile ambacho kanisa linahitaji sana leo ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji ambalo Mungu anatamani wanaume na wanawake wangeweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa niliwaambia kwamba tutaanza safari yetu hivi leo kugusa habari hizi za Roho Mtakatifu, na tutaangalia hitaji la kanisa leo. Kanisa baada ya kuona hitaji hili ni kubwa, likaona ni vyema tutafakari habari hizi. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu, na ili tuweze kwenda ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa jioni ya leo nitakuwa kama nafundisha, sio kuhubiri. Japo naweza kachanganyikana huko, lakini nitakuwa kama kufundisha, sio kuhubiri. Halafu tutakuwa tumemaliza siku yetu ya leo. Mimi nina jambo hili nalileta kwenu. Katika kumaliza kazi ya Injili tunahitaji nguvu kuu mbili. Katika kumaliza kazi ya Mungu tunahitaji nguvu kuu mbili. Nguvu kubwa ngapi? Nguvu kubwa mbili. Ili kazi hii imalizike. Na tunaambiwa nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Ili tuweze kwenda, ili jambo hili liwezekane, tunahitaji nguvu kubwa mbili. Nazo ni hizi. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo tulianza kuiangalia hapo asubuhi, na mchungaji Majenga amegusa kitu hicho kwenye masomo aliyokuwa anazungumza hapa. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukienda wenyewe hatuwezi. Kuna mtu fulani aliwahi kujitokeza kwenye Biblia akataka kufanya kazi ya Mungu huko akiwa hana uongozi wa Mungu. Basi akakuta hao watu hapo hapo, alafu akauliza, Paulo tunamjua, ninyi ni akina nani na mmetoka wapi? Mnakumbuka kilichotokea? Walikuwa wanafanya tu kazi hii. Inahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu, na kanisa limeona jambo hili ni muhimu sana. Kama tulivyoona ilivyokuwa muhimu katika kanisa la awali, ndivyo ilivyo muhimu tunapokaribia kufungwa kwa historia ya ulimwengu leo. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, tunahitaji dunamis, tunahitaji alos atuongoze. Nguvu hii inapokuwa kwa waumini, basi kazi ya Mungu itasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Itasonga mbele kama ilivyosonga kwa mitume, ndivyo itakavyosonga tena kwa kasi kubwa tunapokaribia kumaliza kazi ya Injili katika historia hii ya ulimwengu. Nguvu ya pili tunayohitaji ni nguvu ya Tutapata nguvu hii. Kwa nini ni muhimu sana? Peke yetu hatuwezi kufaa mbele za Mungu. Ni mpaka Roho wa Mungu tu amekuwa akituongoza kwa njia ya maombi mengi. Ukisoma katika Yeremia 13 na ule mstari wa 23, anaeleza kwamba chui hawezi kujibadili madoadoa yake, hawezi. Alafu ndipo anasema kama anaweza, basi na sisi tunaweza kujibadilisha tukawa wazuri, lakini haiwezekani. Mimi sijawahi kuona chui mweusi au chui mweupe wakati wote ana madoadoa. Ili iwezekane kufanya yale ambayo Mungu ametuita kuyafanya kwenye kanisa hili, tunahitaji nguvu hizi mbili. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji kuwa watu wa maombi. Kwa nini tuwe watu wa maombi? Yesu alisema katika kitabu hiki cha Yohana 15 mstari wa 5, sema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Na ndio maana anajua tunahitaji sana kuwa na Roho wake atuongoze. Sasa kama tunahitaji nguvu hizi mbili, kuna njia mbili za kupokea nguvu hizi. Kuna njia mbili, njia ziko mbili za kupokea nguvu hizi. Njia ziko mbili za kupokea nguvu hizi. Nitakupatia mafungu, utaendelea kuyasoma wakati fulani hapo mbele. Njia ziko mbili za kupokea hizi nguvu. Njia ya kwanza, amua kuacha dhambi maishani unazozijua, dhambi ambazo unazifahamu. Amua kusema, Yesu nipe ushindi. Peke yangu siwezi kujigeuza, siwezi kuwa mzuri, ni kwa msaada wako peke yako. Uazimie kabisa kwamba Yesu anisaidie. Amua kuacha dhambi maishani unazozijua. Mkabidhi Yesu, hitaji msaada wake ili aweze kutenda zaidi. Mafungu unayoweza kusoma hapo ni Matendo 2 mstari wa 38, Timotheo wa pili 2 mstari wa 19, anasema kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Kwa hiyo tunapoamua kuacha dhambi maishani, ndipo nafasi ya kupokea hizi nguvu inakuwa imetengenezwa na Bwana atatuwezesha. Haleluya! Tuamue hakika kwamba tunatamani tuweze kuachana na ulimwengu, tumgeukie Mungu atuongoze wakati tunakaribia kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Jambo la pili, dumu katika maombi ya dhati bila kuchoka. Dumu katika maombi ya dhati bila kuchoka. Usichoke, useme nimeomba sana, imetosha. Dumu kuomba katika maombi ya dhati bila kuchoka. Katika kitabu cha Matendo sura ya 6 mstari wa 4, mitume walidumu katika maombi, hawakuacha, waliendelea kuomba mpaka walipopata. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 42 hadi 46, Eliya alidumu kuombea mvua. Aliomba, aliomba, aliomba Eliya nabii, halafu akamtuma yule mtu, yule mjakazi wake, anasema nenda, nenda uangalie kama kuna wingu limetokea kidogo. Halafu akaleta taarifa, asema sijaona kitu. Asema akaendelea Akaenda kuangalia, halafu yule mtumishi akasema hivi, unajua nabii, nimeona tu kawingu kadogo kama kiganja, wingu dogo kama kiganja limeonekana. Eliya kwa imani akasema inatosha, tuondoke. Walipoondoka, mvua ilinyesha, Mungu alishusha mvua, lakini ili mvua inyeshe, Eliya alidumu katika kuomba, wala hakuchoka mpaka wingu dogo kama kiganja lilipoonekana. Dumu kuomba, mtu wa Mungu, tusiache, tuendelee kuomba, tuendelee kumlilia Mungu. Jambo ambalo tunaona ni gumu katika maisha, tuendelee kumlilia. Ahadi ambazo amezisema katika Biblia, tuendelee kuzidai. Unajua, inawezekana wakati mwingine tumekuwa tunasimulia vya watu wengine, sisi wenyewe hatujaona vikitokea katika maisha. Omba mpaka kitu fulani kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Omba mpaka kitu fulani kitokee. Kuna wakati fulani mambo fulani yanajitokeza, na kama ni changamoto yoyote katika maisha, dumu kuiombea. Kama ni changamoto yoyote, dumu kuiombea. Nakumbuka kwenye familia yetu tulipata changamoto, kijana wetu akaugua, akapata kama jipu dogo mahali fulani hapa, wakachoma hivi kuangalia kuna nini, damu ndio iliyotoka. Wakarudia tena, wakasema sasa hatuwezi, mpelekeni mkoani. Kumpeleka mkoani, nao wakasema na sisi hatuelewi. Tukaamua kumpeleka sehemu inaitwa Peramiho, hospitali ya Mission. Alipofika kule, nao wakachunguza, wasema inabidi tumfanyie operation. Operation ikafanywa kuangalia ni nini kiko hapa. Baada ya kufanya ile operation, tukashangaa tatizo limegeuka, limekuwa kubwa zaidi. Tatizo likawa kubwa. Tukaendelea kuomba tu, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Akaja akakaa baada ya operation wiki mbili, hali ikawa ngumu zaidi. Tukamrudisha hospitali ya mkoani. Hospitali ya mkoani wakafungua na wenyewe, kama wale walifanya operation na wao wakaamua kufungua, wakasafisha, wakasafisha, wasema sasa mnaweza kurudi mkaendelea na matibabu kule mlikotoka. Siku moja wakati tunampeleka kufanyiwa usafi, tukaona mfupa unatoka kama kipande cha kidole namna hii. Siku ya pili mfupa tena mwingine kama kidole namna hii. Kila wakienda kusafisha vipande vya mifupa vinatoka, na ni kila siku analia, analia kila siku, analia kila siku. Tukashangaa, ilikuwa mwezi mmoja, tukashangaa imekuwa miezi miwili, tukashangaa imekuwa miezi mitatu, tukashangaa mwaka mzima, miezi 12, kila siku wanachokonyoa, wanaingiza vya kuingiza, wanatoa, analia kila siku na halali. Tukashangaa tumeanza mwaka wa pili, tunatembea taratibu, tukaona mwezi wa pili, wa tatu, miezi 12, mwaka wa pili, miezi 24. Tuliomba maombi yote ya kushukuru. Tulianza na maombi yale ya kuomba ya ujasiri, Baba, uponyaji, uponyaji wako, tukaomba kabisa kwa ujasiri. Lakini sasa tuko mwaka wa pili, tukaingia mwaka wa tatu, huku tunajiangalia hivi, kuna tatizo gani katika hapa, kuna tatizo gani? Tukiangalia hakuna tatizo lolote. Sasa mwaka wa tatu nikasema tubadilishe maombi yetu yawe ni ya kumshukuru Mungu. Asante kwa ajili ya huyu kijana kuugua. Tukaanza kumshukuru tu, lakini kibinadamu ikawa vigumu. Tunatamani aweze kuwa na afya njema. Sasa tukaomba maombi yote tumemaliza. Ni ombi gani limebaki sasa? Miaka mitatu tunafunga na kuomba, tena maombi Mnyororo, tunaamshana usiku na watoto, jamani ombeni. Tunaamka tunaomba. Miaka mitatu. Washiriki walikuwa wanasema mgonjwa anaendeleaje, wakaacha, wakawa wanatuangalia tu. Unajua ukiugua muda mrefu hakuna anayeuliza habari ya ugonjwa wako. Watu watakuwa kuangalia tu. Mwaka wa tatu tuliomba maombi ya mwisho. Tukamwambia Mungu, sasa tumeomba yote tumemaliza. Wewe ndiye unayejua kama atakuwa riziki yetu sawa, kama hatakuwa riziki yetu wewe unajua ratiba za maisha yake unazo. Tukafunga maombi yale. Mimi nikawa naondoka naenda chuoni. Naenda chuoni nina debe la unga na dagaa kilo 3 hivi. Ada sina. Nimefika kule chuoni, mwalimu ananiuliza, business manager ananiuliza, ada ziko wapi? Nikaanza kumweleza ratiba ya jinsi nitakavyofanya ili kupata ada yake. Akasema, unajua walimu wanalipwa kwa ada mnazolipa, na wewe hujalipa kabisa, unaeleza mipango utakavyopata ile ada. Sasa nikaona kainama, akavuta draw. Alipovuta draw, akachukua fomu ya kusajili wanafunzi, akaanza kusajili, kaanza kusajili, kaanza kuandika, kaandika, kaandika, akanipa masomo yote. Wakati nilipokuwa najitahidi mwenyewe, nilifanikiwa somo moja tu. Nilipomwachia tu Mungu atende mwenyewe, nikapata masomo yote ya msimu. Tena nikawapita wale waliokuwa wamelipia masomo kidogo. Ndipo nikasema, Mungu, nimegundua hujatuacha, bado unatuangalia, unatutunza. Wiki ile ile mama akasema hivi, madaktari wanasema tuwe tunarusha siku moja moja, maana yake mabadiliko yameanza kutokea. Baadaye amesema kidonda kinaanza kutoka sasa, kinaanza kuonyesha wekundu, usaha hautoki tena wala mifupa haitoki. Baadaye wakasema hiyo inapita wiki mbili. Baadaye wakasema hauna haja ya kumleta. Dumu kuomba mpaka kitu fulani kitokee. Mtoto huyo akasema hivi, baba, nikipona, nikiwa mtu mzima, nataka na mimi nije niwe na wahudumia wanadamu wanaoteseka. Natamani nije niwe mganga. Ndiye kijana wetu yuko Kishapu hapo sasa ni mganga. Ombi lake alivyoona madaktari wanamhudumia liligusa maisha yake, akaamua naye awahudumia wanadamu. Omba mpaka kitu fulani kitokee. Omba, usiache mtu wa Mungu, omba. Ni nini kilichoshindikana? Wewe mweleze Mungu, endelea kukiweka mbele za Mungu, kiweke mbele za Mungu. Kwa nini tunapaswa kuomba? Maisha yako ni lazima yaendeshwe na maombi. Maisha yaendeshwe na maombi. Maisha yetu yaendeshwe na maombi. Kwa nini maombi ni ya muhimu? Mitume walidumu wakiomba. Kwa nini na sisi leo tunapaswa kuomba? Hebu nisome quotation moja, nukuu moja hapa, na nitamwomba mchungaji wetu wa mtaa aje anisaidie kuweka hii lugha kwa walaji. Naomba utege sikio vizuri. Neno hili ni neno la pekee sana. Dumu katika maombi. Maombi haya yana sehemu gani katika maisha yetu? Yana sehemu gani katika maisha yetu? Yana sehemu gani? Kwa nini tuombe, tudumu katika maombi? Kwa nini tudumu katika maombi? Mwandishi anasema, your old nature doesn't like prayer. Mumpatie maiki huyo.
Utu wako wa kale haupendi maombi.
Inaeleza utu wetu wa kale ambao haupendi nini, watu wa Mungu. Kiona siku inapita, jua linachomoza likaenda kuzama, haujapiga magoti kuzungumza na Mungu, inaeleza utu wa kale ambao hauhitaji maombi. Your old nature doesn't like prayer.
Utu wako wa kale haupendi maombi.
But if you listen,
Lakini ikiwa utasikiliza,
you will hear the voice that triumphs them all saying,
utasikia sauti inayoshinda zote ikisema,
I have come to redeem your voice.
nimekuja kuikomboa sauti yako.
I have come to redeem your voice.
Nimekuja kuikomboa sauti yako.
I have come to redeem your voice.
Nimekuja kuikomboa sauti yako.
I have come to redeem your voice.
Nimekuja kuikomboa sauti yako.
The enemy comes to steal,
Adui huja kuiba,
to kill, to destroy, but God comes to restore what the enemy has taken.
kuua, kuharibu, lakini Mungu huja kuhuisha kile adui alichokiondosha.
God is restoring your voice in prayer
Bwana anahuisha sauti yako katika maombi
to what it was in the beginning.
kuwa kama ilivyokuwa awali.
God is restoring your voice in prayer
Bwana anahuisha sauti yako katika maombi
to what it was in the beginning.
kama ilivyokuwa tangu awali.
You were made to pray
Uliumbwa au ulitengenezwa kuomba.
in freedom and authority.
Uliumbwa kuomba kwa uhuru na mamlaka.
You were made to pray in freedom and authority.
Uliumbwa kuomba kwa uhuru na mamlaka.
When God restores your voice in prayer,
Wakati Bwana anapohuisha sauti yako katika maombi,
He restores your walk with Him.
anahuisha kutembea kwako pamoja naye.
Prayer is your primary connection with God.
Maombi ni muunganiko wako wa awali na Mungu.
Prayer is your primary connection with God.
Maombi ni muunganiko wako wa awali au wa kwanza na Mungu.
Prayer is where God most fully experiences who you are.
Maombi, prayers.
Prayer is where God most fully experiences who you are.
Maombi ndipo mahali ambapo Mungu anafahamu zaidi wewe ni nani.
There are no games,
Hakuna mchezo, hakuna michezo, hakuna barakoa,
no masks, no trickies.
hakuna njama au mbinu.
It is just you and God.
Ni kati yako na Mungu peke yake.
Prayer is your heart laid bare before God.
Maombi ni mkono wako ulionyoshwa kwa Mungu,
But it is also where you most fully experience Him.
lakini pia ndipo mahali ambapo unaweza kuwa na uzoefu naye,
Where God brings Himself to be known by you.
mahali pekee ambapo Mungu anajileta mwenyewe kufahamika na wewe.
Your prayer life is the reflection of your walk with God.
Maisha yako ya maombi ni mwangwi wa kutembea kwako na Mungu.
Restored prayer brings a restored relationship with Him.
Maombi yaliyorejeshwa huleta mahusiano yaliyorejeshwa na yeye.
When God restores your prayer life,
Wakati Mungu anaporejesha maisha yako ya maombi,
He also restores your image of yourself.
hurejesha pia sura yako.
Hallelujah. Prayer is the restoration of walk with God. Watu wa Mungu, asante sana mchungaji, ubarikiwe sana. Nimeona mambo makubwa tu yako hapa. Kumbe utu wa kale Anatuzuia tusiwe na maombi, na ndiyo maana wakati mwingine kanisa limejua maombi ni ya muhimu, limeweka siku ya Jumatano ya maombi. Ukija hapa kanisani utakuta watu 10, kanisa la watu mamia. Watu wa Mungu, tumuombe Mungu atupatie uwezo wa kuelewa umuhimu wa maombi katika maisha yetu. Haleluya! Anasema maombi ndiyo muunganiko wetu wa awali kabisa na Mungu wetu. Ndio kusema kwamba kama hatuombi, muunganiko na Mungu unakuwa haujawa sawasawa. Na ndiyo maana aliwaambia wale mitume wakae Yerusalemu ili watengeneze muunganiko vizuri na Mungu wao. Haleluya! Walipoomba wamedumu katika maombi, muunganiko na Mungu umekaa sawa, walipata ile mvua, walipata Roho yule Mtakatifu. Kwa hiyo maombi ni muhimu, maombi ni muhimu. Yakobo 5 mstari wa 18. Hivyo nguvu ya maombi maishani, tutapata nguvu ya kushuhudia upendo wake kwa watu wengine. Tunapokuwa na maombi, tutapata nguvu ya kushuhudia upendo wake kwa watu wengine. Kuna watu wawili walijitokeza, kuna watu wawili wakaomba, wakamwomba Mungu, wakamwomba, wakamwomba, watamani Mungu awapatie nguvu, watamani Mungu awapatie huyu Roho Mtakatifu wafanye kazi yao yake. Walianza. Mmoja alikuwa ni kiwete, alikuwa hana miguu, alikuwa ni kiwete, alikuwa hana miguu, anajiburuza ila ana macho. Mmoja alikuwa ni kipofu. Wakatengeneza timu ya watu wawili, wasema hapana, twende tumshuhudie huyu Mungu, tumeomba sana, twende tumshuhudie. Basi waliondoka. Kipofu anajua Biblia lakini kusoma hawezi. Yule ambaye ni kiwete ana macho, anajua kusoma. Kwa hiyo akienda kwenye nyumba ya mtu kiwete ameongoza njia, amemuongoza kipofu. Akifika wanaanza, tumekuja tujifunze neno la Mungu. Kipofu ndiye anayeongoza. Anaposoma anataja mafungu, anataja mafungu. Kiwete anasoma yale mafungu. Kupitia huduma yao waliofanya, watu wapatao 150 walijitoa kumpokea Yesu Kristo. 150. Wakati wenye macho mawili walikuwa hawatoki, wakati wenye miguu miwili walikuwa hawatoki. Tukidumu kuomba, Bwana atatusaidia. Haleluya! Atatupatia Roho wake, nasi tutaifanya kazi yake. Sasa tuangalie kitu hiki. Nilisema nitakuwa kama sasa nitafundisha. Hebu tuangalie kitu hiki dakika chache. Dakika chache. Dakika chache. Dakika chache. Tutaangalia mambo haya machache. Hivi huyu Roho Mtakatifu anayetajwa katika Biblia anatajwa tena kama nini? Katika Biblia, kwa sababu ya muda, anatajwa kama mvua. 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 Na sasa tunaweza kujiuliza, mvua hizi zinawakilisha nini? Nikupe mafungu machache yanayoonyesha Roho Mtakatifu anatajwa kama mvua au mvua inamwakilisha Roho Mtakatifu. Fungu la kwanza, Isaya 44 mstari wa 3. Zekaria 10 mstari ule wa kwanza. Na Zekaria utakuta anasema, muombeni Bwana mvua.
Anasema atawapa manyunyu. Kwa hiyo manyunyu yataanza kuvuja, manyunyu yatatunyeshea, manyunyu tukiomba manyunyu yatanyesha. Zekaria ndiye anasema mwombeni Bwana mvua wakati wa masika. Ezekieli sura ya 34 mstari wa 26. Ezekieli 34 mstari wa 26. Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari ule wa 5 hadi wa 13. Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 5 hadi wa 13. Luka 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Katika Luka anasema ni yupi kwenu ambaye aliyefikiwa na mgeni asiweke kitu mbele yake? Ndipo anasema yule mgeni alipofika, mwenyeji aliondoka akaenda kukopa. Mwenyeji aliondoka akaenda kufanya nini, watu wa Mungu? Anaenda kukopa si kwa ajili yake mwenyewe, anaenda kukopa mkate. Tena mikate anayokopa ni mikate mitatu tu. Basi alifika kwa yule mwenye, kwa rafiki yake, akagonga, rafiki, nimekuja, naomba nikopeshe mikate mitatu. Wakati aliyoenda ni usiku wa manane, na watu hawapendi kukopesha. Watu hawapendi kukopesha watu, kwa sababu watu wengine hawalipi. Akikopa halipi, akikopa halipi. Mwalimu mmoja wakati fulani alikuwa anafundisha, asema kama una mikate, kama na shilingi 3 na wewe ulikopa 100, unafikiri akirudisha shilingi 3 atakuwa amebakiwa na shilingi ngapi baba yako? Mtoto mmoja akanyosha mkono akasema, mwalimu, hatalipa. Asema, kwa nini najibu hivyo? Akasema, mimi ninamfahamu baba yangu, wewe humfahamu. Yaani yule huwa halipi, baba yangu ninamfahamu. Mwalimu alifikiri tena, alipita alimchapa. Kwa nini umejibu jibu namna hii? Amelipa shilingi 3, amebakiwa na ngapi? Asema hizo halipi. Sasa unaishi kwenye ulimwengu watu wana, na siku hizi watu wanaazima hiyo hela kwa ujanja. Una hivi una buku, una Msimbazi hapo, utarekebisha baadaye. Ukiona nasema una Msimbazi wa karibu karibu, Msimbazi mnaofahamu? Ukiona nasema una Msimbazi hapo, tutarekebisha baadaye. Yaani hiyo ndio imeenda. Sasa mtu anakuja saa 8 usiku anakuja kukopa, na unajua ulimwengu huu watu hawalipi madeni. Unaweza ukamkubalia kwa urahisi kwa sababu ameenda kinyume na utaratibu usiku wa manane, na watu hawalipi madeni. Yule aliyekuwa ndani akasema hivi, samahani, usinitabishe, mimi na watoto wangu tumelala. Huyu aliyoko nje akapata jibu kwamba mikate ipo, ila tu amelala, na watu waliolala huwa wanaamka. Akaendelea kugonga, mikate mitatu bwana, naye huwa anaimba wimbo ndani, mimi na watoto wangu tumelala, mlango umefungwa. Anapata majibu kwamba mikate ipo, shida ni mlango umefungwa ambao huwa unafunguliwa. Akaendelea, mikate mitatu. Hebu niwaulize, unaendelea kuimba wimbo chumbani na mwingine anaimba nje mlangoni huko, hivi utakuwa umelala usingizi? Utakuwa umelala usingizi? Biblia inasema Ataondoka aende ampatie. Ninajaribu kumwona huyu mtu, alimuuliza kwamba Bwana, sihitaji kubughudhiwa, sihitaji kubughudhiwa kabisa, nataka uniambie unataka mikate mingapi? Umesema mitatu. Ni mitatu. Najaribu kumwona yule mtu ni kama anatembea kidogo, anaenda alafu anarudia, nataka uniambie mikate mingapi umesema? Ni mitatu basi. Halafu najaribu kumwona yule mtu, maana amesumbuliwa. Biblia inasema alimsumbua. Najaribu kuona tena anaenda, akifika mahali fulani na anataka apate uhakika, hivi umesema mikate mingapi? Biblia inasema ataondoka baada ya kubaini kile anachohitaji, hakika ataondoka aende ampatie kulingana na anavyohitaji. Ndipo Yesu akasema, ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Ni yupi kwenu aliye baba, mtoto akimwomba samaki akamletea nyoka? Atamletea inge? Si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ni hitaji la kanisa leo. Tunapaswa kuomba sana huyu Roho Mtakatifu. Tunapaswa kuomba sana Roho wa masika, Roho huyu aweze kuwa juu yetu ili Mungu atutumie katika kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Ni yupi kwenu? Ninamwangalia Yesu anapozungumza maneno haya, alikuwa anawaangalia watu waliochoka, hata kuomba ni kama hawaombi sawa sawa. Ni yupi kwenu? Mbona ibada ya Jumatano hatuji, watu wa Mungu? Ila sijui, sio hapa, sijaelewa. Sasa sijamuuliza mchungaji, huenda kanisa huwa linajaa, sina mashaka. Wakati niko pale Dodoma, watu walikuwa wanakuja wachache wachache. Tulipotiana moyo, huwezi mpaka leo moto ulishakamata, huwezi kuelewa hii ni Jumatano au hii ni Jumamosi. Kanisa limejaa mpaka kule nyuma, watu wenye shughuli pale mjini wako bize na maisha, lakini ikifika siku ya kukutana na Mwokozi wao kwenda kumwomba linajaa. Kama mnafikiri na wadanganya, ukifika Dodoma siku ya Jumatano, usiwe bize na shughuli zako, nenda kanisani Dodoma Central pale, utaona ushuhuda wewe mwenyewe. Watu wa Mungu, saa imefika, tunapaswa kujitoa kwa hali na mali kabisa, tumuombe Mungu wetu. Angalia Waislamu wanavyofanya, wanaacha shughuli zao, wanaenda kwenye ibada, unakuta wamejaa. Nani aliyeturoga watu wa Mungu? Nimekuja kuwatia moyo. Kanisa linataka turudi kwenye njia, nataka turudi kwenye njia, turudi tuzungumze na Mungu wetu, tumweleze mambo yanayotusumbua, haja tulizo nazo. Tukimweleza usalama utakuwepo mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisiwe na maneno mengi. Hivyo mvua humaanisha Roho Mtakatifu, na mvua mara nyingi ziko za aina mbili. Kuna mvua ya vuli inayotangulia, hiyo ni ya kupandia, na mvua ya masika inayofanya kazi ya kukomaza. Sasa jioni ya leo, kwa kuwa tumeanza hii safari, kesho kutwa nitaleta muhtasari wa haya tuliyojifunza yote haya. Taangalia kama naandika sasa. Kwa nini Mungu anataka tuombe? Kwa sababu hizi mvua za mvua Roho Mtakatifu, mvua ya vuli ina kazi kubwa saba. Kazi saba za mvua ya vuli. Nitazieleza tu hizo, nitazitaja tu, lakini kesho tutaangalia kazi za mvua ya masika.
Saba. Kwa nini anatuhimiza ombeni? Ombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naye Yesu anasema huyu kwa kuwa haachi kuomba alipewa. Hivi hizi mvua hizi zina kazi gani? Mvua za vuli. Kazi saba za mvua ya vuli. Kazi ngapi watu wa Mungu? Za mvua ya vuli. Nitaenda kazi, nitakuwa nataja, sitakuwa na maelezo mengi. Namba moja, kutuongoa. Kazi ya kwanza ya mvua ya vuli ni kutuongoa, kuleta uongofu. Kuleta uongofu, inatuongoa, inafanya kazi ya kutuongoa. Mabadiliko yanayoweza kutokea maishani ni kazi ya mvua ya vuli, inafanya kazi ya kutuongoa. Na ndio maana Yesu anasema ombeni, na ndio maana anasema wakikazana kuomba ni watapewa kulingana na wanavyoomba. Kutuongoa, kutuongoa. Naweza kusoma fungu moja katika eneo hili, Yohana 7 mstari wa 17 kwa wakati wako. Mbili, kutupatia ushindi dhidi ya dhambi. Mvua ya vuli ndio inayotufanya tukajua Sabato. Mvua ya vuli ndio inayotufanya tujue, tupate ushindi wa dhambi mbalimbali maishani. Na ndio maana alisema ombeni. Inatoka katika neno hili, inatoka katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, ukurasa cha kwanza, Testimonies for the Church, ukurasa ule wa 619. Tatu, kutufundisha yote tupaswayo kujua juu ya Mungu. Yale ambayo Mungu wetu anatamani tuyajue vizuri ni kazi ya mvua ya vuli. Na ndipo sasa hapa wakati mwingine huwa unakuta wakati wa kujifunza neno la Mungu, unakuta wakati mwingine watu wamerudia mchana ili wajifunze neno la Mungu. Unakuta wengine wako mahali fulani, kikundi fulani, unaweza kuona kiko mahali fulani hivi, wanazungumza mambo ya sakosi siku ya Sabato. Unajua mwenzako sikurudisha sakosi, alafu yani ilipeleka shilingi 1000, alafu wakasema ni lazima nikamilishe, alafu sikuwa nayo. Wanaongea vitu tu fulani fulani hivi, wakati ndani watu wanajifunza neno la nani? Wanataka wamjue Mungu wetu vizuri, mambo yanayomhusu Mungu. Kwa hiyo ni kazi ya mvua ya vuli kutufundisha tunayopaswa kujua juu ya muumbaji wetu. Nne, kututakasa. Ni kazi ya mvua ya vuli kuleta utakaso maishani. Takasa maana yake ni weka kando kwa ajili ya matumizi maalum. Mungu anataka kututakasa ili atutumie kwa makusudi maalum tunapokaribia kufungwa kwa historia ya nini, watu wa Mungu, historia ya ulimwengu, kututakasa. Tano, kutufikisha kwenye ukomavu kamili wa tabia. Kutufikisha kwenye ukomavu kamili wa tabia, kwamba Mungu anatamani tuweze kukomaa, tuwe na ukomavu kamili wa tabia ile inayomwinua Mungu, inayomtukuza Mungu. Kwa mfano, kule ninakotoka maeneo fulani, watu wanakasirika, yaani akikasirika amekasirika, akikasirika amekasirika. Siwezi kutaja kabila ni. Akikasirika amekasirika. Halafu anapokuwa pale kanisani anasema, ujue hakika sisi ukoo wetu tunakasirika. Ukoo wetu tunafanya nini? Na akikasirika, kama umemkosea wewe, ndio umemwanza, umemkosea wewe, anakasirika kweli, haji kupambana na wewe, anaenda kujitundika. Na akiamua kupambana na wewe, anapambana vilivyo, lakini asilimia kubwa huwa anakimbia, anaenda kujitundika yeye mwenyewe, amekasirika. Tunamshukuru sana Mungu Waadventista, mambo haya yameendelea kuisha Na hatuyaoni makanisani. Ni mmoja tu ambaye nilimuona alienda akajitundika mwenyewe, tena nilifungisha ndoa yake. Nilifungisha ndoa yake. Bibi harusi yule mama sasa na watoto kama watatu hivi alioacha. Alikasirika akaenda akajitundika. Mjomba wake hakumfanyia kitu fulani vizuri, akakasirika, mambo ya mashamba, akakasirika, mwisho akaenda kujitundika. Mume wake anasema, anapolia anasema, mke wangu angesema nijue ni nini kimemfanya afikie hapa, labda ningeongea naye. Hakusema lolote, lakini ni huyo tu. Wengi ambao walikuwa sasa na tabia hii, tabia hii zimeendelea kufa. Mungu amepata nafasi katika maisha yao. Haleluya! Kazi ya Roho Mtakatifu kutuwezesha kufikia kwenye ukomavu wa tabia. Sasa unaweza ukajiuliza, mtu wa Mungu, hivi tabia uliyo nayo, niliyo nayo, kama ikikomaa hiyo, je, inafaa kwamba tunaweza kwenda nayo mbinguni? Unapopata majibu kwamba hii tabia fulani fulani ambayo wewe unaifahamu, hakuna anayefahamu, inawezekana labda ni hasira, sijui kitu gani, labda wewe unajua, ziwe ndogo au ziwe kubwa, kama ikikomaa tabia hiyo, tabia ikikomaa, inawezekana labda ni unyimifu, yaani hupendi kuwapatia watu ukarimu. Kama ikikomaa itakuwaje? Tumulilie Mungu kwamba hii nayo tumpatie. Haleluya! Ili kwamba tufaidike na mvua ya vuli. Kazi ya sita, kutuandaa kupita jaribu la amri ya Jumapili. Kazi ya mvua ya vuli inaandaa wanaume na wanawake, kwa sababu mbele huku kila mmoja atasimama mwenyewe kwa miguu miwili ya imani. Hautakuwa na mume wako, hautakuwa na mke wako. Unajua wengine wanakuja kanisani kwa sababu mume wake anakuja kanisani. Wengine wanakuja kanisani kwa sababu mume wake anakuja kanisani. Wengine wanakuja kanisani kwa sababu baba anaenda kanisani. Saa itafika utasimama peke yako kwa imani, vile ulivyojifunza Yesu, ulivyojifunza Mungu, utasimama peke yako wewe mwenyewe, wala hutahitaji msaada wa mtu mwingine yoyote. Kila mmoja atasimama peke yake, kila mmoja. Moja ya siku hizi zilizo mbele yetu, sijui itakuwa ni Alhamisi, sijui itakuwa siku gani, kila mmoja ataenda kusimama peke yake moja ya siku hizi, ili tuweze kupita jaribu hili litakalojaribu imani za wanaume, litakalojaribu imani za wanawake, litakalojaribu imani za watoto wetu. Ni lazima kumbe tufanyiwe huduma na mvua ya vuli. Haleluya! Kazi ya saba na ya mwisho, kutuandaa kupokea muhuri wa Mungu na mvua ya masika na kutoa sauti ya kilio kikuu. Kutuandaa kupokea muhuri wa Mungu na mvua ya masika na kutoa sauti ya kilio kikuu. Ili uweze kufaa kutoa sauti ya kilio kikuu, ili uweze kufaa kupokea mvua ya masika, ni sharti mvua ya vuli ipate nafasi maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi saba za mvua ya vuli. Bwana atubariki. Hebu tumuombe Mungu atusaidie. Yesu alisema, wala pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Tumuombe Mungu atusaidie. Peke yetu hatutaweza, tutashinda tukiwa na Yesu Kristo. Tutashinda tukiongozwa na mvua hii ya vuli na Roho huyu Mtakatifu ambaye tunapaswa kumwomba sana, maana muda wa kumwomba na kumlilia ni mdogo, kumhitaji awe wetu muda wake ni mdogo sana.
Bwana atubariki jioni ya leo. Bwana tuongoze, maana peke yetu hatuwezi. Ni wangapi wanasema Yesu, naomba unisaidie, Roho wako huyu wavuli apate nafasi maishani mwangu. Roho huyu nayetamani aliongoze kanisa lako, mimi niwe miongoni mwa watoto hao, watoto wako watakaokuwa tayari kutumika nyakati hizi za kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Unaweza kusimama pamoja nami kwenye mkutano huu. Ninajua hakika kuna watu ambao si Waadventista, hawajabatizwa, na ubatizo utakuwepo Ijumaa hii. Wanatamani huyu Yesu anayewatakia mema watoto wake, anayetaka siku moja awaingize katika ule ufalme. Wanasema nataka kumpokea huyu Yesu, nimegundua kumbe muda umekaribia sana, dunia inakaribia kufungwa, kufika kwenye historia yake ya mwisho kabisa. Nataka kumpokea Yesu awe Mwokozi wa maisha yangu. Unaweza kunyosha mkono wako mahali popote, ili na mimi nibatizwe kama Biblia inavyotaka. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Kama kuna mwingine mahali fulani, naomba utembee uje hapa mbele, wachungaji watakushika mkono. Mungu akubariki sana. Anasema nataka Yesu, tunapokaribia kufungwa kwa historia ya ulimwengu, natamani Roho wako niongoze, nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tembea ukiwa unakuja hapa mbele, hata kama uko kule mbali, tembea. Hata kama uko mbali kule, tembea. Mungu awabariki mnapompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Watu wa Mungu, unajua ulimwengu huu unaisha, na ndio maana Mungu anatupatia na mambo makubwa namna hii, vile anavyotamani tuweze kujiweka mikononi mwake, ili kazi ikimalizika aje achukue watakatifu kwa ajili ya uzima wa milele. Tembea, tembea. Nasema nataka kumfanya Yesu Bwana na Mwokozi wangu. Mungu akubariki dada. Mungu akubariki. Tembea, tembea, tembea. Hata kama uko kule mbali, tembea. Bwana ni mwenye huruma. Naona siwezi kuvumilia kuacha kutoa wito huu. Bwana ni mwema sana, mwenye huruma. Nataka siku moja tukasimame mbele zake. Tembea, tembea. Sema nataka kumfanya Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tembea, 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 tembea. Kuna mtu fulani mahali fulani pale, tembea. Naomba Pasta Majenga uje tuweke mikononi mwa Bwana. Mchungaji anapokuja, kama bado unaona una msuguano ndani ya nafsi, bado nafasi ipo, tembea, tembea, tembea. Nataka kupokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wangu. Mchungaji, watu wa Mungu tumetoa maisha yetu kwake. Tunatamani Yesu huyo atutengeneze, atuandae ili tufae siku moja kufika mbinguni. Utuweke miguuni pa Kristo. Na kuna watu wa Mungu wamejitoa hapa ambao wanataka kumfanya Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wanataka siku moja wabatizwe kama Waadventista wanavyojifunza kwenye neno la Mungu. Utawaweka mikononi mwake. Mchungaji, kesho tutakuwa na siku maalum ya kusema imani yetu kwa vitendo na sio kwa maneno. Tutakapokuwa tunakuja na sadaka ya kumtolea Mungu, sadaka ya makambi tutakayoifanya, tutakayotoa jioni pale, na utawaombea, utatuombea mchungaji, ili Mungu atupatie, tukitafakari vyema yale aliyotutendea, tumrudishie, maana ukarimu wa mibaraka kwetu umekuwa ni mkubwa sana. Watu wa Mungu, kesho itakuwa ni siku maalum ya Kumtolea Mwenyezi Mungu. Mchungaji, tuombee.
Tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, mfalme wa wafalme na Bwana mwenye nguvu, jioni ya leo tumeshukuru sana kutupatia ahadi ya kazi ya Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo katika nyakati za mvuri alifanya kazi, alifufua mioyo ya watu, neno lako likasambaa mpaka watu wakauliza wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Lakini sasa tunatarajia mvua ya masika. Je, nini kitatokea kwa ulimwengu? Ee Bwana, tusaidie kujisalimisha katika mikono yako.
Amen.
Utengeneze maisha yetu.
Amen.
Tusaidie kuiondoa makunyanzi na mawaa katika mioyoni mwetu.
Amen.
Tupatanishe mmoja kati ya mwingine ambao tumekuwa na tofauti. Dhambi ambayo wakati mwingine imetamalaki ndani ya maisha yetu, tupatie kushinda Baba Mtakatifu.
Amen.
Kambi hili liwe ni kambi la kipekee la utakaso, kambi la maandalio ya kupokea Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Mioyo ya watu iwekwe wazi kwa nguvu hii kubwa itakayokuja katika saa ya mwisho.
Amen.
E Baba, nguvu hii ya Mungu ambayo ilitarajiwa katika siku za mwisho, utupatie Baba Mtakatifu.
Amen.
Ibarikie kundi hili la watu wako waliosimama
Amen.
mbele yetu siku ya kesho. Watu wako watatoa sadaka zao za vitendo, watajitoa kikamilifu kwa wito wa utume katika maisha yao.
Amen.
Watadhihirisha wazi ya kwamba wamekubali kwenda kama wewe ulivyouliza nani atakayekwenda.
Amen.
Kesho tutakwenda Baba Mtakatifu. Naomba mapema ya kwamba uandae mioyo ya watu, uandae mioyo ya watakaopokea ujumbe wa neno lako, waliokusudiwa kupokea wokovu.
Amen.
Tupatie Baba kwa neema yako.
Amen.
Asante kwa ajili ya kundi la wanaume na wanawake waliolipokea jina lako mchana wa leo, kudhihirisha kwamba mioyo ya watu wako imeguswa.
Amen.
Ee Baba, naomba wapokee, uwakumbatie tangu sasa. Naomba Bwana, wanapojiandaa kwa ubatizo wa kuingia majini, wakidhihirisha imani yao hadharani, Ee Bwana, wewe uliye mkuu wa wakuu, naomba baada ya kuingia majini uwapatie nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Neema yako ikae pamoja nasi sote katika mikutano hii. Bariki tena mtumishi wako kwa wakati ujao, tie nguvu kila atakaponena, watu wako tusikie mara mbili. Kwa jina lililo kuu na la Yesu Kristo Mwokozi wetu, wote tuseme amina.
Amen.